Kupata habari kutoka JTV. Subscribe.
Ikiwemo kuwajengea uwezo watumishi wa taasisi ya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi nchini. Tumewajengea uwezo, na katika kufikia azma hiyo serikali imetekeleza yafuatayo. Kwanza, imetoa mafunzo kwa wakufunzi wapatao 843 wa vyuo vya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi kuhusu upimaji na ufundishaji wa mitaala inayozingatia umahiri. Tunahitaji wanafunzi, mafundi wetu ambao wanapita katika taasisi hizi waweze kuwa mahiri. Lakini pia serikali imeweza kutoa mafunzo kwa wakufunzi wapatao 45 ili waweze kutoa mafunzo ambayo yamejikita kwenye mitaala inayoendana na mabadiliko ya teknolojia na mahitaji ya soko la ajira. Yote haya yanafanyika ili mwanafunzi anayepita katika taasisi hizi akitoka hapa aweze kuajirika au kujiajiri mwenyewe. Kwa yote haya anajikita katika mambo yale mawili ambayo nimeyazungumza, kuongeza fursa na kuongeza ubora wa elimu inayotolewa. Lakini pia katika mwaka wa fedha wa 2024/25 huu ambao tupo, serikali imejipanga kuongeza fursa na kuimarisha ubora wa elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, na itafanya hivyo kwa kutoa ithibati kwa vyuo 70 vya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi kwa maana ya certification, ili viweze kuruhusiwa kudahili wanafunzi wengi zaidi na hatimaye kila mmoja aweze kupata nafasi ya kujiendeleza kielimu. Kadhalika, serikali imepanga kutoa mafunzo kwa walimu 1000 wa vyuo vya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi kuhusu namna ya kufanya tathmini ya mitaala ya umahiri ili kuwawezesha walimu kufundisha na kufanya tathmini ya wanafunzi kwa kuzingatia umahiri. Kama ambavyo nimesema awali, tunahitaji kutoa elimu ambayo ni shindani kitaifa, kikanda na kimataifa. Ndio maana serikali inawekeza katika kufanya yote haya. Ndugu washiriki, nimefarijika kusikia kwamba chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, miongoni mwa changamoto za taasisi mlizowasilisha katika mahafali iliyopita zimepatiwa ufumbuzi na utekelezaji wake unaendelea. Kama mwakilishi wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na kwa niaba ya waziri mwenye dhamana, naomba kuahidi kwamba serikali itatekeleza yale yote tuliyoahidi, ikiwa ni pamoja na ukarabati wa miundombinu chakavu, na nyote ni mashahidi kuhusu maboresho ya miundombinu ya chuo kwa ajili ya kujifunzia na kufundishia inayofanywa na serikali kupitia miradi mbalimbali. Tunao mradi wa EASTRIP ambao tumeusikia umefanya uwekezaji kwa kampasi ya Mwanza, lakini pia mmesikia tunao mradi wa TELEMS 2 ambao unaenda kufanya maboresho katika kampasi hii. Kwa yote haya ni kuhakikisha kwamba mazingira ya kufundishia na kujifunzia yanaboreshwa ili elimu inayopatikana kwenye taasisi hizi iweze kuwa ni elimu shindani, wanafunzi waweze kuajirika na kujiajiri, lakini pia waweze kutoa mchango katika maendeleo ya nchi kwa ujumla. Kwenye upande wa mafunzo viwandani, kama ambavyo tumesikia kama changamoto mojawapo ni kukosekana kwa nafasi za kutosha za wanafunzi kuweza kufanya mafunzo kwa vitendo kwa kujishikiza katika viwanda vinavyotoa au vinavyoshughulika na ujuzi huo. Kwenye upande huo, serikali imeendelea kuimarisha ushirikiano na nchi mbalimbali kwa lengo la kuhakikisha wataalamu wetu wanapata ujuzi na uzoefu wenye kuendana na mahitaji ya kitaifa, kikanda na kimataifa. Katika eneo hili niwapongeze sana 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 DIT kwa kuwa na ushirikiano na taasisi za elimu ya juu za nchi mbalimbali duniani ikiwemo China, India, Indonesia na Uingereza kwa lengo la kutoa mafunzo, kufanya utafiti na kutoa ushauri wa kitaalamu. Naomba niwapongeze sana sana.
Jitihada hizo ambazo inafanya. Na jamani, hii inatokana na uongozi wa mkuu wa taasisi pamoja na baraza. Kwa kipekee Profesa Ndomba na Dr. Ndumbaro, naomba niwapongeze kipekee kwa jitihada hizo ambazo mnazifanya ili kuhakikisha kwamba wanafunzi hawa wanapata elimu iliyo bora kwa kushirikiana na taasisi nyingine duniani. Mwenyekiti wa baraza ndugu yangu Daktari Paul Ndumbaro, ninafarijika sana kuona katika kusherehekea mahafali haya ya 18 duru ya tatu ya taasisi yetu ya teknolojia Dar es Salaam, kampasi ya Songwe, mambo mengi yamefanyika. Kampasi hii imeimarika kwa haraka sana katika jitihada za kuzalisha wataalamu katika sekta ya ujenzi. Na wataalamu hawa, niseme ukweli, wanahitajika sana katika nchi yetu na katika soko la ajira. Na kampasi hii, kwa jinsi ambavyo nimeelezwa, inaenda kuwa kituo cha umahiri katika uhandisi ujenzi, civil engineering. Nimpongeze sana Profesa Ndomba kwa mambo mengi anayofanya kwa kushirikiana na baraza lake kuhakikisha kwamba eneo hili linaenda kuwa kitovu cha ujuzi na maarifa ili wanafunzi wanaotoka hapa waweze kuwa kwa mfano. Na kwenye hili Profesa Ndomba kama mkuu wa taasisi, nitoe tu maelekezo hapa kwamba wanafunzi hawa au wahitimu hawa 11, naomba wote muwafuatilie kuona walipo, wanafanya nini, ili tuweze kuona kwamba hii elimu walioipata inatumika ipasavyo, na tuweze kujifunza kwao kama kuna madhaifu yoyote katika elimu walioipata tuweze kurekebisha, ili wale watakaofuata waweze kupata bora kuliko waliopata hawa hapa. Hongereni sana wahitimu wetu wa leo.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.